Si mjomba yule? Mjomba! Yamekuwa hayo mjomba, vipi tena? Mzee, nilikwambia wewe ushakwama mjomba. Basi poa, utajikuta nyumbani.
Kwisha wewe.
Mjomba bwana. Mjomba.
Yaani mjomba, we acha tu ndugu yangu. Huyo mzee alichonifanya, Mungu peke yake ndo shahidi. Kanipeleka kila sehemu, kwenye mashamba ya miwa, mashamba ya miogo, mashamba ya hizi nini ndizi, migomba, kote kule. Kazi muda wote. Sasa hapa yenyewe mimi nimewaga kwamba naenda kubadilisha nguo.
We shetani kweli.
Pole sana mjomba. Sasa hapo Mungu sio shahidi, shahidi mwingine mimi. Nilikwambia mjomba, na hayo unayoyafanya mimi niliyajua. Kwa hiyo unaenda kubadilisha nguo alafu
yaani hapa mimi ninachokifanya, naenda kuchukua nguo zangu, mimi naenda zangu mjini bwana mjomba.
Unarudi mjini? Sio rahisi lakini mjomba. Vijana bwana.
Akasema kubomoa mlango 76,000.
Yaani mjomba, hapa bwana mimi na tutawasiliana ndugu yangu. Hapa mimi nasema nimeshindwa mimi kusema kweli, lakini mimi lengo langu lilikuwa nikija hapa mimi nimtafute mwanamke mmoja nitulie naye. Na yule nilimpointi, lengo langu nimuoe kabisa. Lakini kwa alichonifanyia yule babake, mimi siwezi bana. Mjomba mimi naenda zangu mjini bana.
Mjomba, sio rahisi lakini.
Ndio iko hivyo bana. Sasa yule pale ni mkwe au ni askari magereza? Muda wote adhabu, muda wote adhabu. Yaani kama vile niko kwenye kifungo. Ni sawa kweli nimempenda mtoto wake na nataka nimuoe. Sasa muda unataka kumuoa mtu alafu mtu anakaa anakutesa kama vile unataka kukuua. Wewe sio kweli bwana. Nenda zangu mjini huko nikahangaike nao wa 3,000 tatu hao.
Nyumbani kwako ni nyumbani.
A few moments later.
Mama, utalipa. Hakuna.
Mungu nionekanie.
Unaenda wapi?
Bana mzee, mimi naondoka zangu hapa, mimi naenda zangu mjini huko. Maswala ya yule mwanamke kweli nilikuwa na lengo naye nataka nimuoe, lakini kwa hizo pilika zako kazi zote zilizonifanyisha eti kwa sababu ya kunifanyia interview gani bana ile? Sasa umekuwa kama vile askari magereza, mimi kosa langu ni kubwa sana la kuhujumu uchumi ndio unanitesa kiasi kile. Mimi bana, mimi naenda zangu tu mjini huko.
Unasemaje?
Mama wewe.
Kumbuka kwamba wewe mwenyewe ndio ulimchukua mwanangu akakuleta nyumbani. Akaja kukutambulisha kwamba wewe ndio ambaye mwenziwe mtarajiwa. Na nilikwambia kabisa. Unaweza ukasema unaweza. Unaweza kweli kumuoa mwanangu ukasema unaweza. Sasa cha kushangaza leo hii unataka kuondoka mjini. Kumbuka kwamba mwanangu naye yule mwanamke alafu ana hisia. Mpaka amekuleta kwangu ujue amekupenda. Sasa wewe unataka kuondoka kiolela olela. Hivi inakuwaje hapo?
Sasa mzee, kwenye masuala ya hisia, mimi hata yule mpaka sasa hivi yani kwenye yale mambo ya kiserikali ndani hatujashiriki na wala sikutaka iwe hivyo. Mimi lengo langu nikajua kwamba ni mpaka nikimtolea barua, nikimuoa ndo tutafanya mambo ya kiserikali. Sasa kumbe kabla sijafanya naye mambo ya kiserikali ndo mambo yanakuwa hapa. Mimi bana yamenishinda. Mimi naomba tu nipite hapo niondoke zangu.
Sasa nisikilize.
Mama wewe.
Usinipande kichwani wala usinichezee. Kama utataka kunijua kama mimi gari bovu ndio utanijua sasa. Wewe si mwanaume kweli? Haya, ondoka. Umeona? Mstari huu vuka, nenda.
Leo kazi ipo. Kazi ipo.
Acha wewe usigom wewe, acha usituharibie mudi. Wazungu wanakuambia I love we.
Hiyo leo hiyo.
Goodbye.